Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja tena hapa nyumbani kwa dada yetu baada ya kitambo cha muda mwingi sana tangia kwenye mfungo wa Ramadhani, nadhani ndo nimekuja hapa mpaka leo hii sijaja tena. Hii mara mwisho nakumbuka nilileta iftari, alafu ndo sijatokea tena, au nilikuja nikaita tena kanzu, nakumbuka sijatokea tena. Basi naomba utanielezea situation tangia tulivyoondoka kipindi kile mpaka leo hii. Nadhani mara hivi katikati ulinitafuta na ukanitumia baadhi ya picha ya kuonesha mtoto jinsi alivyo hospitali ulivyohangaika, nikakwambia basi na mimi niko na mambo mengi, nikimaliza nitakuja kukuona. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Pia mzima?
Namshukuru Mungu, mimi mzima.
Tatangia siku yetu tulivyoondoka hapa nyumbani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ila tu baada ya Ramadhani, kabla Ramadhani ilivyoingia mtoto alilazwa siku moja. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka Ramadhani imeisha. Mfungo mosi ndo mtoto akawa amezidiwa. Yaani alizidiwa mpaka kufikia hatua pumzi alikuwa amekosa, wakawa wamempeleka ICU. Lakini alikaa tu siku moja akarudi, ila issue kubwa ilikuwa ni mishipa ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo walivyohangaika madaktari mishipa walipokosa, wakaniambia tuingie katika kompyuta. Walienda kumtafuta mshipa kwenye kompyuta hapo kwenye paja. Kwa hiyo walipokuwa wanamchoma sindano wakawa wanaangalia kwenye kompyuta. Mpaka mshipa ulipopatikana wakamuingizia dawa. Baadaye madaktari wakaniambia mshipa wake mtoto ni kazi, inatakiwa utakuwe na kama una gharama ulipie. Nikamwambia kwani shilingi ngapi? Wakaniambia ni kununua kikidude ni shilingi 600,000. Ila mwekaji anatoka Muhimbili kuweka 1,000,000. Nikamwambia mimi gharama hizo sina. Hata hivyo hapa sasa hivi bima yangu ishaisha, kwa hiyo sijui napata wapi. Tukaachana hilo zoezi. Kwa hiyo sindano mtoto alipata tu sindano moja, wakawa sasa wanamchoma sindano za matako. Sindano za matako zilikuwa zinauma sana mpaka wanamwekea ganzi. Kwa hiyo imeenda imeenda tukaruhusiwa. Tumekaa siku tatu tukaruhusiwa. Tulivyoruhusiwa nafika nyumbani mtoto akazidiwa, nikarudi. Niliporudi nimekaa siku 6 nikawa nimeruhusiwa. Nilivyoruhusiwa namshukuru Mungu hali yake ikawa imetengemaa. Ila juzi ndo nimetoka tena hospitali. Alikuwa analialia, nilipompeleka akampima damu, akamwambia ni infection, wakampa tu dawa za kunywa, tukawa tumerudi nyumbani. Ila changamoto ambayo ilikuwa imenikuta bima ilivyoisha. Kwa hiyo kuna dada kwa kweli alijitokeza ambaye anaitwa Dada Lulu, ambao ndo awali kabisa kuanza kumlipia bima, alitoa 360,000, akaenda tukamlipia bima. Na ule mpira tuliwekewa hapo Kitonka, ambao ule balance ya mpira ambayo ilikuwa imebaki ile pesa, kwa vile mpira ulikuwa ndani, ilipofika muda tukaenda tukambadilisha. Kwa hilo pia vile vile nashukuru Mungu, wote walionisaidia Mungu awabariki. Hapa changamoto ambayo nilikuwa nayo ya kwanza kabisa, kodi ya nyumba ambayo ndio inanisumbua, na watoto wangu kwa kweli wanalala ukumbini. Kwa sababu kulala nao walikuwa tunalala usiku nakuta miguu amemwekea mtoto. Kwa kweli kwa kwangu nikabidi niwalaze tu hapo chini niokoe maisha ya nani, ya mtoto. Kwa watoto wangu kwa kweli wanapata shida, wanalala chini ambao ni hapo ukumbini.
Unalala hapo ukumbini?
Ukumbini. Kwa hiyo nawalaza ukumbini kutokana na chumba hiki ni kidogo.
Kwa nini unawalaza ukumbini?
Na watoto ndio hivyo wale wanapolala wanakuwa wanajitupa tupa. Kwa hiyo wanakuwa wanamlalia mtoto. Kwa hiyo nahofia sija kamlalia mtoto akawa amepata athari kubwa. Mimi nikaja, unajua tunaweza nikasema na watu, unajua nikabidi kwa kweli nimejitolea mhanga na wao wakawa ile zoezi wamelikubali, baba sisi kwetu tutalala hapo ukumbini, ila sana napolala mimi mlango sifungi, na kwa tena ni mtu wa kuwalinda wale watoto. Kwa mimi usingizi nakuwa si kitoka naangalia watoto wangu na hivyo hivyo hivyo. Basi ndo maisha ambayo nilikuwa nayo kwa sasa hivi. Kingine kikubwa naumia, mtoto kashakuwa ni mkubwa na miaka 4 na miezi 6 sasa hivi. Nambeba mgongoni, mkononi. Ila kama ningepata kiti kwa kweli na mimi kidogo hata napokuwa naye nje najua namwekea kiti chake, ila kama saa yote nakuwa nimembeba. Sasa hivi na maradhi ya mgongo na maradhi ya kifua. Kwa hiyo kama mtu akijitokeza kwa uwezo wa Mungu wanisaidie wa Tanzania, hata waliokuwa nje hata wanisaidie kwa kweli naumia. Ila tu wanasema watu unani tembo humshindi mkonga wake. Ila kwa kweli bana nazidi kutoa pongezi watu kwa kweli wamejituma kadiri ya uwezo wao. Na kingine, mtu mwenye simu kubwa anisaidie, sina simu kwa sababu wengine wanahitaji kunisaidia na kwambia tuma. Mfano kuna mzungu ambaye tulikuwa Zanzibar ndo alikuwa animsaidia sana maziwa. Yeye hatumi pesa paka umtumie picha. Kadri itavyokuwa. Uwe hospitali nakwambia mwambie daktari aongee na mimi afu atume picha.
Kwa kweli na hiyo bibi inakuwa kwangu nini ni changamoto. Naenda kumuomba mtu anakuambia weka vocha, muda mwingine mtu hapatikani, muda mwingine mtu anakudanganya tu. Ndio maisha kwa kweli ambayo nilikuwa nayo kwa sasa hivi ni ya shida. Angalau sio ya shida sana, lakini kwangu naona ya shida. Lakini sikukuu tunashukuru Mungu, si ya mfungo mosi, si ya mfungo tatu. Pesa ambayo ile ambayo ilibaki baki, watoto wangu walipata nguo wote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, waliotoa hizo pesa Mungu awalipe. Walivaa kila mtu nguo mbili mbili, kwa kweli nashukuru sana.
Tunafanya jambo la watoto kwanza, kwa sababu watoto wameniambiwa wanalala koridoni. Hapa mimi niko ndani, lakini mbu unaona humu ndani, tangia nimeingia nimekwambia humu ndani kuna mbu sana. Tangia nimeingia humu ndani nimeona mbu wengi. Hawa watoto wanakaaje hapa si koridoni na mbu?
Yaani hawa watoto kuna kipande cha godoro ambacho wanacholalia na wafungia neti wanalalia wenyewe, wameridhika kutokana na maisha ambayo wanaishi mama yao. Wenyewe nabaki na kusema Mungu yupo tutapata. Mungu yupo tutapata.
Kwa nini usingehamisha baadhi ya vitu ukaviweka kule alafu ukawatandikia kwa huko? Upande huu nilikokaa mimi.
Hii nyumba mimi chumba changu ni kimoja.
Ndio hivyo sasa kwamba hivi vitu ili hapo unaweka kule, hapa kuna space hapa niliposimama mimi hapa.
Yaani kama hiki ungegawa, ungeweka kule, hata godoro uweke chini.
Kwa hiyo ni bora niwaingize humu ndani.
Bora hata walale hapa chini humu ndani. Yaani vitu vingine vihamishe, bado asilale hapo koridoni. Ya Mungu mengi. Unajua hii nyumba mpo wapangaji wangapi?
Wapangaji wawili, lakini hata hivyo tunaishi kwa dhahama sana. Yaani hatuishi kwa amani.
Amani. Yani sasa umeona, yani ya Mungu mengi, huwezi kujua nini kita what happen mbeleni. Kwa hiyo inatakiwa kuna wakati kuwa nao tu humu ndani kwako. Ni hiki kidogo, chumba hiki ni kidogo, lakini utafanyaje? Ndio hiki hiki, jitahidi tu kuishi nao humu ndani basi, ili mradi tu waweze uwe nao karibu. Ukiamka hapo ukiangalia wako hapo sawa, utafutia hata kitu utaandikia hapo fresh. Hata sisi tulianza maisha kulala chini hivyo hivyo, lakini ndio hivyo basi.
Yaani kama kuna godoro bed
Umesema kuna godoro kipande
Kipo kigodoro kipande ndio.
basi wekee hii, kama friji unalitoa unaliweka hata hapo koridoni sawa, au unaliweka upande ule, itakuwa vizuri.
ofisi halifanyi kazi.
Yaani linafanya nisema ndio linahitaji marekebisho.
Nahitaji marekebisho. Haya. Hebu tajia namba yako ya simu, watu kama wakigusa chochote waweze kukutumia.
07 83 09 14 46.
Na ukitumia pesa jina toka na.
Mohamed Halili Mbongwa.
Haya.
Kabla hujafunga nani masomo yao vipi shuleni na madrasa?
Shuleni ya watoto.
Madrasa wanadaiwa sare ya chuoni na shuleni, nashukuru Mungu wanajitahidi. Wanajitahidi.
Haya.
Wanajitahidi kidogo kidogo hivyo hivyo.
Ustazi, njoo hapa unisalimie. Njoo kae hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Umetoka masjid? Umetoka uswali? Chuo uko sura gani?
Ikra.
Ikra. Nisomee kidogo basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam. 'Allamal insana 'allama lam ya'lam.
Au umejitahidi?
Ujitahidi uongeze bidii sawa, uwe unasoma sawa. Najua mama nao unampita vingi, yeye hajui. Angekuwa mtu mwingine angekufundisha, umeelewa? Lakini ujitahidi sawa, uwe unasoma mtoto mzuri sawa. Na shuleni vipi? Shuleni vipi masomo yako?
Sawa.
Salama. Mwaka ngapi?
Huyu shule anacheza.
Unacheza shuleni eh?
Na hivyo ndo wako wengi.
Ujitahidi basi sawa. Nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama nini? Elimu. Sawa? Unaona watu, unakutana na watu wanaendesha magari.
Ndiyo.
Unakutana na watu wana manyumba mazuri.
Ndiyo.
Unakuta watu wana magorofa, si ndio? Hivyo unajua kwa nini? Wamesoma, wametuliza kichwa, wamefanyaje?
Za kichwa.
Wamesoma. Umeelewa? Tuliza hichi kichwa. Unapata elimu ya Mungu na elimu ya dunia. Vyote vitakusaidia. Umeelewa? Unasoma Qur'ani, unasoma pia na elimu ya dunia. Sawa? Weke time. Ukisoma Qur'ani unakuja unasoma pia na elimu ya dunia ili bado iweze kukusaidia maishani mwako. Umeelewa?
Huwezi jua mbeleni nini kitakusaidia. Unaweza kukusaidia elimu ya dini au ikakusaidia pia elimu ya nini? Ya duniani. Vyote vitakusaidia kwa pamoja. Sawa mtoto mzuri? Usome, unaniahidi utasoma? Wewe, afu wewe uko serious kabisa unajua wewe. Hebu jua damu haiko serious kabisa.
Wewe usipende kucheza shule, umesikia?
Usiende kucheza sawa? Una miaka mingapi?
8.
Miaka 8.
Mimi nachapa.
Changamka boy.
Mimi masuala ya shule kama hutaki kusoma.
Sawa.
Siku nikija, umekuwa wangapi darasani?
Au hata elewe uko ngapi? Anasoma la ngapi?
Eti umekuwa wangapi wewe?
Anakuwa la pili, si kama angapi mpaka ni kichefuchefu.
Anasoma la ngapi?
La pili.
Wewe boy, miaka 8. Jitahidi sawa?
Yeye alikuwa anaenda vizuri lakini
Changamka mtoto wa kiume sawa?
Jitahidi madrasa, jitahidi na shuleni.
Na shule sawa?
Umesikia?
Sawa mtoto mzuri? Wala huyu.
Usiwe mzembe.
mtoto alimu anasema wewe mama, wewe mtoto siku leo huyu mwanao anauma na wewe akili hazifanyi kazi.
Umesikia?
Kwa mtoto yes. Nasikia mnalala koridoni. Uko koridoni sasa unawaambia nini watu wanaokutazama hapo?
Ongea sasa.
Ah, she huyu hatari. Yani. Ah, njoo dada, ustadhati.
Unaitwa shehe nani?
Shehe nani unaitwa?
Mudriki.
Shehe Mudrik. Aya, shehe, ujitahidi usome elimu yote, sawa eh? Aya, kaa pale pembeni ongea na dada. Mudrik. Aye, yes. Njoo dada na wewe niongee na wewe unisalimie. Yaani wewe kila siku tukija hapa ni maajabu tu. Mama, mbona huyo mtoto wako ndo namwambia ajistiri hivi? Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima dada. Huyu ndo mtoto wako wa kwanza?
Wewe ndio mtu wangu
Wa kwanza. Waitwa nani hivi?
Najma.
Najma. Jina lako wana nalisahau sahau sana. Za sikukuu.
Nzuri.
Hata kunipiga pilau jamani Najma. Kuniambia anko njoo ule pilau jamani Najma. Kwa nini? Najma. Sikukuu mlikula nini?
Pilau
Na nini?
na nyama.
Ya nini?
Kondoo.
Na nilivyokuwa nimemiss nyama ya kondoo hivi. Umenibakishia? Hai imeisha.
Ndiyo.
Najma, tabia mbaya hiyo. Vipi chuoni? Uko sura gani na wewe?
Tabaraka.
Umemaliza au? Ndio kwanza umeingia?
Hebu isome kama aya tatu hivi.
Tabarakalladhi biyadihil.
Sio tabaraka, tabaraka.
Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
ndio.
Basi ujitahidi usome, sawa? Na shuleni? Shuleni uko mtu anga?
85.
Kati ya wanafunzi wangapi?
Uko darasa la ngapi?
La tatu.
Uko darasa la 3. Kati ya wanafunzi wangapi uko 85?
Wako 200, wanafunzi 251.
Jitahidi basi, sawa.
Kwani mna changamoto gani inayofanya msifanye vizuri shule?
Eti kinachokufanya usiwe na changamoto gani na kufanya wewe usipate matokeo mazuri shuleni? Hebu niambie.
Hatufundishi sana.
Shuleni. Basi ukiona ufundishwi sana.
Yaani changamoto unayoipata, yaani watoto kwanza wako wengi darasa moja. Wale ambao wenye kutoa hela ya tuition wanakaa kwenye madawati, ambao hawajatoa hela ya tuition wanakaa chini. Halafu sasa unajikuta wale wenye tuition wale ndio wanasomeshwa masomo vizuri, waliokuwa hawana tuition ndio wanabaki shule hii hapa ya Uamuzi.
Ni shule gani hiyo? Hii hapo.
Angalau yeye wamemuongeza kwenye orodha ya kumsaidia, ila bado kwa sababu mwaka huu kweli ameshuka, lakini mwaka jana alikuwa ni mtu wa 8. Kwa hiyo kwa 18 unaona ehe.
18.
Lakini tilipu hii imekuwa mtihani.
Sasa unajua hicho unachokifanya ni kisheria ni mbaya? Kwamba kubagua mtu hela tuition.
Sija tunapata shida wazazi. Sema tu ndo mimi kwa vile mimi naendaga pale namuonesha mwanangu ambaye jamani hivyo hii hali unaona, kwa sababu akishatoka saa 12 anarudi saa 12.
Sababu serikali ilishatangaza hivi.
Kwa hiyo hata ule muda watoto wa kula anakuwa anakosa. Kwa hiyo anawaza shule masomo, anawaza nyumbani chakula sijapewa. Ndio hivyo. Ndio kwamba pika ugali umletee mwanao.
Kaambia sasa mimi habari za kupika tena ugali nipeleke shule sitakuwa mtihani. Na kule wana chakula, natakiwa walipie chakula ndio mtoto wale. Na sisi uwezo na mimi hapa nyumbani ni karibu, siwezi kulipia na uwezo huo sina, na mimi na changamoto ya mtoto. Basi
Sasa ule muda ambao wanakula wao, si anakuja nyumbani fast anakula.
wanawakataza, yani anafanya kujiiba mtoto kwa kweli. Anawakataza.
Wanaokula wanatoka nje, wasiokula wanakaa ndani.
Afu ununue uji ndio utoke nje.
Sasa mkitoka nje, si ndio nakuja nyumbani?
Ununue uji ndio utoke nje. Kama hujanunua uji au hujanunua karanga, kwa kweli huwezi kutoka nje.
Karanga za mwalimu.
Mwanzo karanga za mwalimu.
Karanga za mwalimu, karanga za mwalimu. Huwezi kutoka bila kununua karanga au kashata.
Karanga kashata.
Kashara za mwalimu.
Kwa muda mwingine unaweza unabwata pale, mwisho wa mwezi kwanza huyo aliowaingiza shule wanamwambia, mwanao kaja kutubwatiza hapa, sisi tutakuwa tumsaidii. Yule mama na usifanye hivyo mama Naja, anambia hapana, mimi najisikia uchungu. Mimi sio kama nimeenda kwa bwana, nimeenda kuambia ukweli. Kwa hiyo ndo tuna mazingira
Lazima waambie ukweli. Hebu shuleni nielezee situation ya shuleni vizuri, mtoto mzuri, sawa? Shuleni huko mnatakiwa mlipe nini na nini?
Chakula sasa hivi tunaambiwa tulipe
Chakula. Ambao ni shilingi ngapi chakula?
1000.
1000 kila siku.
Kila siku.
Na kingine ambacho atakiwa ulipe nini?
Sasa hivi tuisheni hawafundishi kwa sababu ya chakula.
Watu hawalipi chakula.
Hawalipi tuisheni, sasa hivi hawaweki tuisheni.
Kwa nini?
Ambaye halipi chakula
Kwa nini haweki tuition?
Mimi sijui, wanasema hivi kwanza watoto wale ndo wale nini wafanye masomo, lakini tuisheni hatufanyi kwa siku kama masomo mawili au matatu, siku nyingine walimu wenyewe hawaji.
Sasa nani? Nikwambie kitu kimoja. Kwa ajili ya kumuokoa binti yako huyu, cha kwanza uangalie alternative way nyingine. Uangalie njia nyingine. Njia nyingine ni kutafutia tuition hata ya mtaa. Kwa sababu gani? Hawa walimu wenyewe sasa hivi bwana, mtu shuleni sometimes anaenda kama hapa anakwambia, sometimes anaenda haendi, sometimes anafundishwa hafundishwi. Sasa huyu unajua umri unaenda, huu muda huu ndio unabidi mtu asome kweli kweli. Na hiyo shule tutaenda, mimi nitaifuatilia nijue kama ina ududududu nyingi nitairipoti tu. Iachane na hiyo. Nitaifuatilia kana kwamba isinijue kama mimi nimetokea kwenu. Nijue ni shida ni nini haswa. Haiwezekani. Kwa hiyo nyie mnakaa chini. Kwa sababu ya kukaa chini shuleni ni
Sijui sasa hivi ndo wameleta madawati, wengine wanakaa kwenye madawati, wengine wanakaa chini.
wengine wanakaa chini.
au kuna uhaba
Uhaba madawa, au kuna uhaba madawa.
shule, yaani uhaba wa madarasa. Ndio sasa hivi si ndio wamejenga si vidasa viwili pale naviona. Yaani sana sana mwalimu mkuu hafuatilii, yani ile unani yake hafuatilii. Kwa sababu madarasa ni madogo, watoto ni wengi. Kwa mfano darasa moja watoto 300. Kuna changamoto mtoto kuelewa, kama wenzangu na mimi hapa inakuwa ni vigumu kuelewa kwa sababu huyu chekechea alikuwa anaongoza.
Sasa kwa mfano kama hivi, hebu unajua Adamu, kama unaona kama shule hiyo, umeona hiyo shule, watoto wanafunzi ni wengi. Mwalimu sinabidi aombe watu shule, wanafunzi wengine waende shule nyingine au kutengenezwe madarasa makubwa mengine,
Lakini kitu kingine tukiachana na huko shuleni mazingira yalivyo, lakini wewe kama mzazi pia una jukumu lingine la kuhakikisha kwamba wanao wanakuwa wanafaulu. Kivipi? Wakitoka shule, unapopata tu fursa, kaa nao kabla hawajaenda madrasa, unawafundisha au ameshatoka madrasa muda wa usiku
au watafutie tuition Adamu.
Kwa mimi kukaa nao nitakuongopa kwa sababu mimi mwenyewe akili zote zimebezi kule kwa ule.
kwa mtoto
Yaani masaa yote mimi naenda saa ngapi hospitali? Kwa kweli kwa hilo kweli hospitali nitakuongopea. Yaani nitakuongopea.
Basi ngoja tutaangalia jinsi gani ya kupata
Napenda sana shule ya Marekani. Yaani hapa angepata vitu viwili kwa pamoja.
Marekani ndio shule ya wapi?
Ile pale ile.
ya Kiislamu.
Markazi ya Kiislamu.
Ile ya Kiislamu.
Sema sinataka kulipia hiyo.
Sio shule.
Ya kulipia shilingi ngapi ile?
Sijaifuatilia kwa kweli.
Basi hakuna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama yangu hapa na lengo kubwa haswa ambalo tulikuwa tunazungumza naye hapa ni kuhusu mtoto wake huyu ambaye ana matatizo, na hata hivyo pia watoto wake hapa sasa hivi wanalala sebuleni. Nasikia mnalala sebuleni hapo koridoni, wanasema, si ndio? Umeanza lini kulala hapo koridoni?
Ngapi? Toka walivyomkanyaga kwa hiyo mwezi hata watatu. Hata kipindi kile unapokuja wanalala hapo hapo. Walimkanyaga yani mpaka nilienda kulazwa.
Walimkanyaga?
Walimkanyaga nani?
Hawa sana kwa na binti.
Mtoto.
Ah, okay.
Mimi nimekuta
Ah.
Basi leo angalia alternative ya hao watoto waweze kulala ndani, wasilale pale ndani, sawa?
Wasilale pale. Toa ili friji liweke kule, toa feni weka.
Unawaambia nini watu wanaokutazama mtoto mzuri?
Watusaidie tupate vyumba viwili.
Pate vyumba viwili. Sawa. Utasaidiwa, sawa? Sawa, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mtoto huyu. Kikubwa tuendelee kumsupport dada huyu. Ukiwa na chochote kitu unaweza kutuma kwa namba ya simu ambayo iko hapo chini, watumie. Tuma chochote ambacho unajaliwa. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.